Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wakfu wa Aga Khan kwa ushirikiano na wahisani wengine wamepeleka msaada wa madaftari, sodo na vitabu kwenye shule tatu ambazo zimezama katika maji ya mafuriko baada ya Ziwa Victoria kuvunja kingo zake. Na kwa sasa mtazamaji, tuelekee pale tuangazie mawili matatu ya kinachojiri.
Sindio? Kuna nduru, sindio? Unajua siwezi kusema nduru. Nikija huku lazima nijifundishe kusema kama nyinyi. Siwezi kusema tu ose. Ose. Nduru. Hiyo ingine msemaje? Ogenya. Siwezi kusema tu Ogenya. Na ingine Nyamurundu, sio Nyamurundu, au sio? Jipigeni makofi. Kwanza mna walimu wazuri sana, wapigeni walimu makofi. Unajua kama walimu wenu wangekuwa ni wachoyo, tusingepata fursa ya kuja kukutembeleeni leo, au sio? Lakini kwa sababu walimu wenu ni watu wazuri, tumepata fursa hiyo. Mimi nina maswali, nina swali la geography, nina swali la maths, nina swali la science na nina swali la Kiswahili. Mko tayari? Sasa hawa naona kama ni wale kama grade 8, grade 7, form 1. Oh, vizuri sana. Mimi swali langu la rangi, nitaanza na swali la rangi. Tuko pamoja? Kuna rangi nyingi sana duniani. Nitataja kwa Kiingereza alafu unitajie rangi hizo kwa Kiswahili. Nitauliza rangi tatu. Ya kwanza ni pink. Rangi ya pink jina lake la Kiswahili, alafu ya pili ni dark green na light green. Bas. Mimi nikipata majibu ya hayo maswali na kupatia kalamu na kupatia na t-shirt, na ukitabasamu vizuri naweza kukuongeza hata pesa. Nani yuko tayari? Mliitika haraka sana, lakini sasa imefika kwenye maswali pana matatizo. Huku grade 7, grade 6, grade 8, mko tayari? Nani? Green. Lakini kuna viti naambiwa mkae, kila mtu akae, naambiwa kila mtu. Kumbe kuna viti. Basi kaeni, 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 kila mtu akae kwenye kiti tafadhali. Asanteni watoto.